Naitwa Enoch Stone, ni rais wa TAMELASA, chama cha wanafunzi wanaosoma taaluma ya maabara tiba nchini Tanzania. Leo ninayo furaha kubwa sana, tumefanikiwa kufanya kongamano letu la 11 ambao lilikuwa na kauli mbiu ya kuwezesha kuimarisha mifumo ya maabara katika sehemu za kuimarisha vijana, ubunifu pamoja na sayansi na teknolojia. Kongamano hili lilihudhuriwa na naibu waziri elimu, sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Wanu Hafidh. Tunamshukuru sana kwa kushiriki kongamano hili, lakini kubwa zaidi nawashukuru sponsors ambao walijitokeza kutusupport. Maabara ya Taifa wamekuja hapa, tumeona ubunifu mkubwa sana ambao ni wa kimageuzi katika sekta ya afya. Tumeona mobile lab ambayo inaweza ikaenda kufanya surveillance hata kama kuna ugonjwa mlipuko sehemu. Haina haja tena ya mtu au mgonjwa kutoka kwenda hospitali na akaweza kueneza ugonjwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo, yaani huduma inamfuata mgonjwa pale alipo. Haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya afya. Lakini kubwa zaidi napenda kuwasihi wanafunzi, wataalamu wa maabara na wataalamu wa afya, tuzidi kuzitetea taaluma zetu, tuzidi kuzipenda kwa kuzingatia nidhamu, kuzingatia maadili, ili tuwe wataalamu bora katika sekta ya afya. Kwa maana tukikuza sekta ya afya, basi hata uchumi wa nchi unakuwa. Baada ya kusema hayo, na wasihi vijana wote, jitahidini kila siku mwe mnapenda kujichunguza afya zenu, kupima ni jambo la muhimu. Usitumie dawa kiholela kama hujui unaumwa kitu gani, fanya mazoezi ili pia tuweze tukajenga taifa la vijana wenye nguvu, vijana wenye weledi. Na hata tunaona sasa hivi Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka, kuna bajeti ya vijana kabisa, lakini ukipata mkopo milioni 100 lakini ukiwa na afya mgogoro haifai kitu. So tunza afya yako ili uweze kuwa kijana mwenye nguvu kazi katika taifa lako. Baada ya kusema hayo, asante sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Manara TV, Mungu ibariki TAMELASA.
Mheshimiwa, samahani, kwenye iko cheo chako ni changamoto gani unazipitia?
Bana, changamoto tunazozipitia ni ukiwa mwanafunzi, sehemu nyingi unakuta sponsor umeandaa tukio lako, wanaona kama vile yani hutaweza kufanya hilo tukio. Lakini sasa hivi vijana wana passion ya kufanya mambo na wanapenda kufanya mambo. Kwa changamoto kubwa sana ni kukatisha tamaa. Mtu anaweza kukatisha tamaa kwamba bana hilo jambo haitawezekana. Hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini ndizo zinazotujenga kuendelea mbele na kuwa bora zaidi.
Dhamira na lengo kuu la hili kongamano ilikuwa ni nini?
Dhamira ni moja. Cha kwanza kukutanisha wanafunzi wote wanaosoma taaluma ya maabara tiba nchini Tanzania. Lakini dhamira ya pili ni kujengana sisi wa sisi kuwa wataalamu bora kwa kufanya nini? Kwa kufanya maonyesho ya tafiti zilizotengenezwa na wanafunzi, kujua ni bunifu gani zimefanyika na wanafunzi, kujua ni mambo gani mbalimbali yanaendelea katika taaluma ya maabara tiba yanaendelea nchini Tanzania, ili hawa wanafunzi waendelee kupata hiyo taaluma, ili wanapoendelea kukua katika kusoma kwao wao wanajua sasa sisi tunasoma, baadaye kuna fursa hizi, baadaye kuna jambo hili mimi naweza nikalifanya kwa uweledi ili niweze kuwa chachu ya maendeleo katika sekta ya afya.
Bado mtaani kuna sakata la wazazi, washikaji, marafiki kuendelea kuambiana bwana, somo la sayansi na masuala ya udaktari ni magumu. Ukiwa kama rais unaweza kuwaambiaje watu ambao wanatamani kusoma masomo hayo?
Ikiwa kama kijana tu, napenda kusema kwamba hakuna linaloshindikana chini ya jua. Ukiamua tu, hamna kitu kigumu. Kitu kigumu kinakuwa pale penye hujaamua. So kama ni kijana mwenzangu, mwanafunzi mdogo wangu yuko form 6, form 4 ananisikiliza, kila kitu kinawezekana popote pale. Hata Mheshimiwa Rais Magufuli ashaisema, usipoamua huwezi ukafanya. Kwa jambo la muhimu ni kuamua tu, hamna kitu kigumu duniani.
Jina langu ni Idrisa Rajabu Goa, ni rais wa chama cha wanafunzi wanaosomea taaluma ya maabara Tanzania, yani rais mstaafu kwa mwaka 2024 2025, lakini pia ni mshauri mkuu wa chama hichi cha TAMELASA kwa mwaka 2025 2026. Well, imekuwa ni tarjamala, imekuwa ni saada na sudi, imekuwa ni kwa bukra na kwa kahari zake Mola jalia kuweza kujumuika leo hapa tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2026 katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere uliokuwepo Posta Dar es Salaam, ambapo chama cha wanafunzi wa maabara Tanzania tumefanya mkutano mkuu. Mkutano mkuu ulishirikisha wanafunzi mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali nchini, wadau mbalimbali katika sekta ya afya na sekta ya maendeleo, wafanyakazi mbalimbali katika sekta ya afya, viongozi kutoka serikalini, ambapo leo tulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Wanu Hafidh ambaye ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Lakini pia tumekuwa na sponsors mbalimbali ambao wametuunga nasi. Tumekuwa na maabara ya taifa, yani National Public Health Laboratory.
Tumekuwa na PGGL, tumekuwa na Inkaba Biotech Technologies, tumekuwa na chuo cha Muhimbili wametusupport kwa kiasi kikubwa, chuo cha kimataifa cha Kampala wametusupport kwa kiasi kikubwa, pamoja na wadau wengine. Well, sekta ya maabara ni sekta nyeti sana nchini kwetu. Tafiti zinasema 80% ya maamuzi yote yanayofanyika katika hospitali yanategemea vipimo vya maabara. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba sekta yetu ina umuhimu mkubwa sana. Na kupitia kongamano la leo kumekuwa na mawasilisho ya tafiti mbalimbali, tunasema research, kutoka kwa vijana wetu wenye fikra tunduizi wa taaluma hii ya maabara. Wameweza kuwasilisha mada mbalimbali ambazo tunaamini kwa kiasi kikubwa zitaenda kuleta mabadiliko na zinaenda kuleta mapinduzi katika mbinu za utafiti na uchunguzi wa magonjwa katika nchini kwetu. Well, pia tumeweza kudiscuss mambo mbalimbali katika mkutano huu wa leo, changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba kada yetu, zinaikumba sekta nzima ya maabara ya afya. Lakini pia hapa ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wake wa afya Mheshimiwa Mchengerwa kwa kuweza kuwa na fikra tunduizi, kwa kuweza pia kuweka juhudi mbalimbali katika kutatua changamoto zetu, japokuwa changamoto bado zipo, lakini tunaamini kwa kupitia mkutano huu na changamoto ambazo tumeziwasilisha, kupitia serikali yake ambayo ni serikali sikivu, serikali inayotusikiliza wananchi wake, serikali inayotujali wananchi wake, tuna imani zitaenda kutatuliwa zote changamoto zetu. Well, sekta maabara ni sekta ambayo inakumbwa na changamoto mbalimbali. Tuna changamoto za mitaala, tuna changamoto ya ajira, lakini tuna changamoto pia ya salary scale, I mean, mishahara katika ngazi za masters. Lakini kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameonyesha jitihada za kutaka kutusaidia. Tayari kupitia Wizara ya Afya, kupitia Mheshimiwa Mchengerwa tayari zimeonekana jitihada za kutaka kutatua changamoto hizi. Kwa hiyo kupitia mkutano huu tunaendelea kuwaomba serikali yetu sikivu iweze kutusikiliza, iweze kututatulia hizi changamoto zetu. Nadhani hicho kidogo unaweza kutafuta sana. Nimemaliza. Mwisho kabisa ningependa kutoa rai kwa sekta mbalimbali, wadau, watu binafsi pia na serikali kuendelea kutoa support kwa vijana wenye fikra tunduizi, kuweza kusapoti makongamano kama haya, kwa sababu tumejishuhudia kupitia makongamano kama haya vijana wanawasilisha tafiti mbalimbali, vijana wanajadili mambo mbalimbali katika ustawi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ningependa kutoa rai waweze kutusapoti katika makongamano kama haya. Mwaka huu tumefanya JNICC, lakini mwaka ujao tunatamani tufanye kubwa zaidi, hata liweze kuspan East Africa, liweze kuspan regional wise au liweze kuspan Africa nzima. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba support sana kutoka kwa wadau. Wanasema anga haiwezi kunyeka kwa nyota moja, hivyo tuendeleze usuhuba na ukuruba. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki TAMELASA. Viva TAMELASA.
Kwa majina naitwa Raudha Nasor Salim, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA kwenye kada ya maabara, na nimependezwa sana nimefika hapa kwenye kongamano hili, na nimefurahishwa sana kuona pia watu mbalimbali, tumeonana pia na wanafunzi mbalimbali kutoka vyuo vya Tanzania bara. Kwa kweli tumewasilisha changamoto zetu sisi kama wanaTAMELASA kwa serikali, na tumaini langu kubwa sana kwa watalifanyia kazi juu ya mambo ya ajira pamoja na vifaa ambavyo tunavihitaji juu ya kuimarisha afya zetu bora pamoja na watu tofauti.
Pengine nini ambacho umevutiwa katika hotuba ya Mheshimiwa Naibu Waziri?
Hotuba yake sana ambayo imenifurahisha ni kwa hili swali letu, changamoto letu atazifikisha kote pande zote kwenye Wizara ya Afya pamoja na yake ya elimu, ambayo yeye akaichukulia hili jambo, alichukulia kama ni wanafunzi, tukalichukua hili jambo lote yani kimataifa.
Anatokea katika chuo cha St. John University of Tanzania kilichopo pale Dodoma na ninasoma kada ya maabara. Leo naibu waziri amezidi kutupa moyo na kutuonyesha kwamba ni namna gani tutie bidii katika masomo yetu, kwa sababu masomo yetu ni muhimu katika uokoaji wa maisha ya watu, kwa sababu bila sekta au kada ya maabara hamna kitu cha hospitalini au cha afya kitaenda sambamba. Kwa hiyo sisi kama watu wa afya ya maabara, kada ya maabara, tunapendekeza kushikamana kwa umoja ili mambo yetu yote yaende salama.
Sasa.